TAHFEEDH online madrasa. TAHFEEDH, TAHFEEDH, TAHFEEDH online madrasa. Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyi alladhi la nabiyya ba'dahu wala rasul. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Bila shaka upo salama wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kutufuatilia kwa muda huu. Bila shaka upo salama, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kukuweka uwe salama zaidi kila siku, uwe katika hali iliyokuwa nzuri ya afya, amani, usalama na kadhalika, popote pale utakapokuwa. Karibu sana katika mwendelezo wa darasa hili la sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema kwamba tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tuseme iambatane ama kauli yetu iambatane na kujua historia ya kipenzi chetu, background ya kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bado tupo katika kitabu chetu hiki cha Khulasatu Nurul Yaqin min Sirati Sayyidil Mursalin, na bado endelea kujifunza, ambapo darasa lililopita tuliishia katika kipengele nashatuhu sallallahu alayhi wasallam, makuzi yake ama ukuaji wake Annabiyul Karim sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo leo insha Allahu taala tutaendelea katika hiki kipengele cha hayatuhu qabla risala ama qubaili risala, maisha yake sasa kabla hajapata ule utume. Sawa sawa, eh? Maisha kabla ya kupata ule utume. Tutazame Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi, alafu tuje tujifunze baadhi ya mambo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Haya, tukumbuke kipindi ambacho hiki tunachokijifunza sasa hivi tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaoa. Tukumbuke alishaoa, alimuoa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha katika kipindi cha miaka, kwa maana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Kwa hiyo hapa tunakwenda kujifunza kipindi cha miaka 40 ambapo ni takriban miaka 15 kama sikosei, imeshapita hapo. Sasa tujifunze maisha yake yaliendelea kuwa vipi annabiyu sallallahu alayhi wasallam.
Na dhumuni kubwa ndugu zangu la kujifunza hizi sira na kadhalika, lengo kubwa ni kuweza kujua maisha yake yalikuwa vipi, ili tunapoisoma ile aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo sahihi, basi tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje, ili ile aya tutakapokuwa tunaisoma iwe na uzito. Tunaposema tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vizuri na ni vyema tukamjue huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi, maisha yake alikuwaje. Hayatuhu qubaili risala ama qabla risala, maisha yake kabla ya utume. Hinama qaraba al-arba'ina min umrihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokaribia umri wa miaka 40. Ahabba al-ibtiadi ani nnasi wal ibada, alipenda kujitenga na watu na kuwa bize na ibada. Waqad ikhtara liibadatihi ghara Hirai wa huwa jabalun ala tariqi Makka, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alichagua sehemu ya kufanyia ibada, yani alipendelea sana, si ndio? Sehemu ya mara nyingi kujitenga na watu na kwenda kukaa kwa ajili ya ibada ni Ghara Hira, katika the cave of Hira, katika pango linaloitwa Hira. Kwa cave of Hira ama hili pango la Hira ndiyo makan alladhi kana nabii sallallahu alayhi wasallam yamshi ila al-ibad ila ibadati am yadhhab hinak ibtiad an an-nasi wa yaf'al ba'd umur al-ibadat. Kwa hiyo hii sehemu ya cave of Hira ama hii sehemu ya nanile ya pango hili, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda kujitenga kule, anafanya ibada zake, adhkar na kadhalika. Na Cave of Hira ipo wapi? Wa huwa jabalun ala tariqi Makka. Na hii Cave of Hira ama hili pango la Hira lipo katika mlima uliopo njiani kuelekea nje ya Makka, yaani ni ndani ya mji wa Makka, lakini hili pango lipo katika mlima ambao upo njiani kuelekea nje ya Makka. Sawa sawa, eh? Kwa maana kama unatoka kutoka Makka, amini kama unatoka unataka uiache Makka, maanake hii pango linapatikana moja katika hayo sehemu, hizo sehemu. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zadahu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akichukua zadahu. Zadahu naweza tukasema ni kama vitu vyake, yani chakula, maji na kadhalika. Wa idha faragha rajaa ila zawjatihi sayyidati Khadija radhiyallahu ta'ala anha, na vile vitu vilikuwa vikiisha, yani vilipokuwa vinaisha, labda mfano amechukua maji, chakula, nini, ndio ilikuwa ikiisha vile vitu, anarudi kwa Mtume. Rajaa, anarudi, I mean, rajaa ila zaujati, anarudi kwa mke wake Sayyida Khadija bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, fayakhudhu ghairahu, na anachukua vitu vingine. Kwa anaweza akachukua labda nguo, musalla, anaweza akachukua maji, anaweza akachukua yani tukisema faragha, yani ni kama masrufu, yani vitu fulani vinachukua chakula, anachukua hiki, yani vitu vya kukusanya. Kwa mfano kama mtu akiwa anakwenda shamba, mfano anachukua maji, atachukua nini, atachukua chakula, atachukua hiki, bana, atachukua musalla, atachukua nguo ya kuswalia, atachukua hiki, atachukua dumu la kutawadhia maji, yani everything ndio inaitwa faragha. I mean zada, sio faragha, inaitwa zada. Sawa? Yani zada ndo vile vitu ambavyo vinaweza kumsaidia kwa muda ule. Kwa hiyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya hivyo. Sasa vikiisha vile, Raja ila zaujatihi Sayyida Khadija, anarudi, fayakhudhu ghairahu, anachukua vitu vingine. Kwa huo katika kipindi cha takriban miaka 40, amin kwamba hinama qaraba al-40 min umrihi, alipokuwa anakaribia miaka 40, inawezekana alikuwa na 39 point something, yani ilikuwa almost afike miaka 40. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa ibada sana, na alikuwa akipenda kujitenga na kwenda sehemu ya pembeni na kwenda kufanya zake ibada. Story inaanzia hapa eh? Na hii story pia itakuja kuwa linked katika nini? Katika wahi. Haya, tunaenda kipengele kingine, asema wakana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahim, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akifanya ibada kufuata dini ya babu yake Ibrahim alayhi salam. Kwani Ibrahim alayhi salam alikuwa anafanya ibada gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul bal millata Ibrahima hanifan fattabi'uhu, mila Nabii Ibrahim ndiyo mila sahihi, wa ma kana minal mushrikin, hakuwa mshirikina. Kwa hiyo tukisema alikuwa anafuata dini ya babu yake, maana yake hapa imetumika tu balagha, lakini tafsiri yake ni kwamba alikuwa anafanya ibada kama zilivyokuwa zinafanywa na Nabii Ibrahim alayhi salam, kujitenga na washirikina, kuswali hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Min asharati ayamin ila shahr, sawa, eh? Kwa muda wa siku 10 ila shahrin, mpaka pengine mwezi alikuwa akifanya hivyo. Asila, kuna maswali hapa tunayaruka. Alkhulasa, mukhtasari ya kile tulichokisoma, sema hinama qaruba min al-arba'ina ahabba al-uzla. Mtume sallama alipokuwa amekaribia umri wa miaka 40 alipenda upweke. Uzla ni yani kuwa peke yako peke yako, yani uzla. Alipenda upweke. Wakana yataabadu fi ghari Hirai, alikuwa akipendelea sana kwenda kufanya ibada katika pango la Hira, ala dini Ibrahimu, kwa kufuatisha ile mila ya dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Khulasatu ad-dawru al-awwal, mukhtasari wa awamu ya kwanza. Hizi mara nyingi zinakuwaga ni hifdhi kwa ajili ya kuhifadhi, sawa sawa, eh? Na itakapofika muda tutaanza kuhifadhi hivi vitu. Sasa hivi wacha kwanza twende, nisiwape stress sana, tukimalize kwanza kitabu juzuu ya kwanza, alafu tukishamaliza nitakuja kuanza kuleta sasa mambo yangu ya maswali. Nafikiri wote nyinyi mnanijuaga, labda wageni hapa. Inawezekana ukapata bize mpaka muda wa kupika chai akosa. Sasa hivi kama nimetulia fulani hivi, hata sijatulia jamani, natengeneza mabomu ili yakija kuripuka, kumbe huyu mtu yupo hivi eh. Aya, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bin Abdullah wa Amina al-Qurashiyya wa akhirul anbiya. Sasa huu ni mukhtasari wa kile chote tulichokisoma huko juu, si ndio eh? Kwa ajili ya kuhifadhi. Inshallah hichi kipengele tutakirudia, tutakuja kukihifadhi hiki vizuri. Kila mmoja atatakiwa aweze kukiweka kichwani inshallah. Sasa hivi acha kwanza tusome, nisiwachoshe akili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah wa Amina al-Qurashiyya, na Amina al-Qurashiyya ambaye anatokea katika kabila la Quraish, wa akhirul anbiya. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwisho wa mitume wote. Wa rasulullah ila jami'i nas, na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wote. Liyabudu llaha wahdahu, ili waweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa ili awaongoze watu katika ibada sahihi. Waqad wulida sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Makka yaum al-ithnain, siku ya Jumatatu, athani ashara, mwezi 12, min Rabi'il awwal, mfunguo tunaita mfungo mosi, sio? Rabiul Awwal au mfungo pili, mfunguo mosi, mfunguo pili, mfunguo tatu, sio eh?
Waswahili tusema hivyo eh. Rabiul Awwal mfungo mosi ama Rabiul Awwal. Ama kwa Kiswahili Rabiul Awwal tunaweza tukasema ni mwezi wa ngapi? Wa 9, Rabiul Thani wa 10. Nafikiri ni kama mwezi wa 10, Oktoba. Rabiul Awwal ni kama Oktoba hivi. Kwa hiyo kwa lugha sahihi tunaweza tukasema Mtume sallam amezaliwa tarehe 12 Oktoba, ndio eh? Lakini kwa miezi hii yetu ya kidunia, lakini wacha turudi katika miezi yetu ya kawaida. Kwa hiyo Rabiul Awwal, wa kana waliduhu qad tuwfiya qabla wiladatihi, na baba yake alifariki kabla ya Mtume sallam kuzaliwa. Wadufina bil Madina, alizikiwa Madina. Farabbathu ummuhu, mama yake akachukua malezi. Ardhaatuhu ba'da ummihi Thuwaibatul Aslamia, baada ya mama yake akanyonyeshwa na huyu mama anaitwa Thuwaibatul Aslamia. Thumma Halimatu Saadia, kisha baadaye akaja kushika nafasi Halimatu Saadia. Wa fi sadisa min umrihi, alipofika miaka 6, tuwfiya ummuhu bil abwai, mama yake akafariki sehemu inaitwa Abwai. Fahadhanatuhu Ummu Aiman, akachukua malezi sasa pale Ummu Aiman. Wakafalahu jaddahu, baadaye akaja akamlea pia babu yake. Wa fi thamina, alipofika miaka 8 min umrihi, katika umri wake, tuwfiya jadduhu, akafariki baba yake. Fakafalahu ummuhu Abu Talib, ammuhu Abu Talib, basi aka take over ama akaendelea na malezi ammi yake, baba yake mdogo huyu Abu Talib. Wa fi tasi'a min umrihi, alipofika miaka 9, safara maa ammihi Abi Talib ila Sham, akasafiri na ammi yake kuelekea Sham. Waraahu Bahira arrahibu faarafahu, ndio akamuona huyu Bahira. Walifika sehemu hii wakamuona huyu kiongozi anaitwa Bahira. Yule Bahira akamtambua kwamba huyu ni yule mtume aliyekuwa anahadithiwa na watu. Wa fil khamisati wal 20 min umrihi safara fi tijarati li Sayyida Khadija, alipofika miaka 25 alipofika sasa umri wa miaka 25, tasa 20 min umrihi safara fi tijarati li Sayyida Khadija, alisafiri kwa ajili ya kwenda kujishughulisha na masuala mazima ya biashara na Sayyida Khadija. Wa ba'da ruju'ihi bishahraini tazawaja biha, baada ya kurudi kutoka kule katika biashara ikabaki ikakaa kama miezi miwili akamuoa. Wa kana umruha 40 sana bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, kipindi hicho umri wake ulikuwa ni miaka 40. Sasa wale vijana wanaoshangaa sijui kuoa watu wazima na nini, wanaona shida, shida iko wapi? Wa fil khamisa wa thalathina min umrihi ishtaraka ma'a Quraish fi bina'i al-Kaaba, alipofika umri wa miaka 35, miaka 35 hapo mtu mzima huyo. Ishtaraka ma'a Quraish fi bina'i al-Kaaba, alishirikiana na Makuraishi katika kutengeneza ama kuli upgrade Kaaba. Wa hakama bainahum fi wad' al-hajar al-aswad makanahu, na akawa amefanya hikma kubwa sana katika mzozo uliokuwa umetokea kwa nani aweze kuweka jiwe jeusi katika sehemu yake. Waqad ishtara baina qaumihi bilkhisali almahmud, ndio eh? Na alijulikana miongoni mwa watu wake kwamba kwa sifa njema, wakanu yuhibbunahu wa yahtarimunahu, na hawa watu wake walikuwa wakimpenda na wakimheshimu sana sana sana, hatta laqabuhu bil amini, mpaka wakampa jina la al-amini, mwaminifu. Waqad hafidhahu Allahu min amali aljahiliya, Allah subhanahu wa ta'ala alimhifadhi na matendo ya kijahilia. Wa ahabba alibtiad, alipenda kujitenga ani nasi, alipenda kujitenga na watu. Hinama qaraba al-arba'ina min umrihi, alipokuwa anakaribia umri wa miaka 40. Wakana yataabadu fi ghari Hirai, alikuwa akipenda kwenda kufanya ibada katika pango la Hira. Ala dini jaddihi Ibrahim, kwenda kuienzi dini ya babu yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Naam, let's go. Ad-dauru thani, sehemu ya pili sasa. Ad-dauru thani, sehemu Ya pili ama awamu ya pili ya darasa letu. Kwa hiyo awamu ya kwanza huko tumejifunza kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kumwoa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, kufanya biashara na nini, wamekutana wapi na Bi Khadija na kadhalika, mpaka anakwenda sasa kwenda kufanya nini? Kujitenga, kwenda kufanya ibada. Tutambue at that time Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajapewa utume, alikuwa ni raia kama raia wengine, sawa sawa, yani hajapewa kile cheo cha utume. Maana yake historia yake ndiyo ilikuwa hiyo, alitoka hapa akaenda pale, alienda pale akafanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mtu wa kukaa kaa tu kizembezembe eti kwa sababu mimi labda nimezaliwa katika familia za watu wakubwa basi. Mtume sallam alikuwa ni mtu kazi. Ad-dauru thani, sehemu ya pili ya darsa letu, awamu ya pili ya darsa letu, min hayati Rasul sallam alayhi wasallam, ndiyo kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Budui bid'u nuzuli alwahyi. Sasa hapa tunaenda kujifunza mwanzo wa kushuka kwa wahyi, ufunuo. Wahyi ilikuwa kuwa vipi na mambo yaliendaje? Lamma balagha al-arba'ina min umrihi ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 40, Allah tabaraka wa taala, sawa sawa, ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma awe ni mbashiri wa kheri na muonyaji kuhusu shari, wadaiyan ila alhaqi, mlinganiaji kuelekea kwenye haki, biidhnihi, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, wa sirajan munira, na taa inayotoa nuru. Walipofika umri huo, sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaanza sasa kumtumia wape hivi, wape hivi, wape hivi, si ndio? Miaka mingapi hiyo? 40 hiyo. Naweka vizuri hapo. Waqad budi alwahyi birru'ya as-sadiqa. Hapa sasa tunaenda kujifunza wahi ulivyoanza kuteremka. Waqad budi alwahyi birru'ya as-sadiqa, na hakika wahi ulianza kushuka kwake kwa kupitia njozi, ndoto za kweli. Hapa sasa wale waganga wa kishirikina utasikia, kwani mtume wahi wake wa kwanza ulikuwaje? Wewe umesoma madrasa wewe? Wewe umesoma? Hebu tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam uhai wake wa kwanza ulikuwa nini? Sasa mimi kwa nini wewe nikikwambia ndoto hii wewe itakuathiri na nyota yako ishachukuliwa kwa sababu ya ndoto hii, kwa nini hutaki kuniamini? Unajua vijana, hebu niletee kile kitabu. Anakuja na kuonyesha hapa. Waqad budi alwahyu birru'ya as-sadiqa fakana la yara shay'an fi nawmihi illa tahaqqaqa fi yaqtanihi. Utoboi hapo. Hapo lazima utoe hela ya Omani hiyo, utoe hela ya wapi hiyo, utoe hela ya bumu, utoboi hiyo. Kwa hiyo waqad budi alwahyi birru'yati as-sadiqa, hakika wahi ulianza kupitia njozi ama ndoto as-sadiqa, ndoto za kweli. Ndoto zetu za sasa hivi unaota unakimbiza. Fakana la yara shay'an fi nawmihi illa tahaqqaqu fi yaqadhni yaqadhut tahaqqaqa fi yaqudhutihi. Acha tuone sentence inasemaje. Waqad budi alwahyi birru'yati as-sadiqa, na hakika wahi ulianza kwa kupitia njozi, ndoto ambazo ni za kweli. Fakana la yara shay'an fi nawmihi, Mtume sallallahu alaihi alikuwa haoni kitu chochote katika usingizi wake, ila isipokuwa alichokuwa anakiona, tahakkaka fi I mean, illa isipokuwa kile ambacho alikuwa akikiota, nini, tahakkaka fi yaqadhatihi, kilikuwa kinatokea katika hali ya macho yake, yani katika maisha yake ya kawaida kilikuwa kinatokea. Mfano akiota Jibril amemjia, basi katika maisha yake ya kawaida lazima itamjia. Sasa leo wewe mganga wa kienyeji unatuambia Tuambie tu tunanili tuamini ndoto kupitia mfumo huu. Sikiliza mambo ya Mtume sallama. Ilikuwa nini? La yara shay'an fi naumi, alikuwa haoti kitu katika ndoto yake ila isipokuwa kile kitu anachokiota tahaqqaqa fi yaqdhutihi, yani kinatokea vile vile katika hali ya kawaida. Mfano, akiota anafanya ibada sehemu fulani, basi kweli siku ya pili lazima atafanya ibada. Sasa ananiambia kwamba mimi nimerogwa kwa sababu nimeota babu yangu ananifukuza na kisu, basi babu kashaniroga. Kwani wewe babu atanifukuza na kisu kweli? Acha mambo yako mganga bwana. Vipi bwana? Wewe sema bwana tukuchangie hela ya kwenda kumnunulia bibi samaki bwana. Acha mambo yako. Mganga, acha uswahili. Haya, thumma nazala alayhi ruhul amin. Sehemu ya tatu hiyo. Kisha akashukiwa na Nabii Amin malaikati Jibril alayhi salam. Yani tukisema ar-ruhul amin, hii ni moja katika sifa za Jibril alayhi salam. Wa huwa yataabadu fi ghari Hira. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anafanya ibada katika pango la Hira. Kwa hiyo maana yake kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kipindi cha miaka alipokuwa anakaribia miaka 39, amina anakaribia miaka 40 na 39 na something, alikuwa akipenda kwenda katika pango hili la Hira. Na siku moja nazala alayhi ruhul amin, Jibril alayhi salam akamwendea katika lile pango, huwa yataabad fi ghari Hira, naye akiwa anafanya ibada. Waallamahu kaifa yahdi nnasi sirata almustaqim, Jibril alayhi salam akamfundisha jinsi ya kuongoza watu, si ndio, katika njia iliyonyoka. Wayurshiduhum ila ittibai dini alqawim, na akampa muongozo jinsi gani ya kuelekeza watu kufuata dini iliyokuwa ya sawasawa. Sawa, tupo pamoja jamani? Haya, hapa sasa nafikiri kitabu hiki hakijaeleza kwa undani sana, hiki kina mukhtasar, lakini katika hii moment ya Jibril alayhi salam alipofika Mtume sallam alishtuka for the first time, alishtuka sana kwa sababu hakuwahi kumuona. Ndio pale akapatwa na hali fulani ya hofu na kadhalika, akakimbilia kwa mke wake Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, na kwenda kumhadithia, na akiwa anasema kwamba zamiluni zamiluni, nifunikeni mimi ninaogopa na kadhalika, sio? Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha akamchukua akampeleka mpaka kwa mjomba wake, akaenda akamuelezea ile ndoto, akamwambia hii ndoto hata manabii waliopita pia wali experience huyu, manake hii analetewa wahi na Jibril kwamba huyu ni mtume. Sawa? Na kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndio hivyo, ndio hivyo bwana. Kwa hichi kitabu kinaelezea kwa mukhtasar, na inshallah tukifika katika level nyingine tutakuja kukisoma kwa undani zaidi. Sasa tuisome tafsiri yenyewe kabisa yenyewe. Halatul arab qabla alislam. Hebu tusome khulasa hapa. Ba'athahu Allahu ila an-nas ala ra'si al-arba'in. Mtume sallama Allah subhanahu wa ta'ala alianza kumtumia kwenda kufanya da'wa Mtume sallama akiwa na miaka 40. Qad budi alwahyi birru'yati saliha, na wahi wake wa kwanza ukawa ni sehemu bana ya wahi ule wa kweli kweli kabisa, wahi wahi birru'ya, kwa maana kwa kuota ndoto zile za kweli. Kwa hapo huyu katika historia ya Cave of Hira, hapa pia ndio Suratul Al-Alaq ilipoteremka, ambapo Mtume sallam alikuwa akiambiwa iqra, anasema ma ana biqari, iqra ma ana biqari, ndio ikaanza iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam ila akhir al-ayat, si ndio? Kwa hiyo pia ni sehemu hiyo ambayo iliposhuka, kwa maana kwamba tukio ilikuwa ni hilo. Inshallah tutakuja kujifunza mengi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Halatul arab qabla al-islam, hali ya Waarabu kabla ya Uislamu ilikuwa vipi? Kana al-arabu qabla al-islam mushrikina, Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa ni washirikina. Yaabuduna al-asnam, wanaabudu masanamu.
Wayuqaddisunaha, na hayo masanamu sio kuyaabudu peke yake, wanayatukuza, wanayanyenyekea, wana sijui nini Yuqaddisunaha yani. Wakanu yaktuluna auladahum, na walikuwa wakiua watoto wao, khaufan min aljui walfaqr, kwa kuhofia njaa na ufukara. Wayadfununa banatuhum wa hunna hayatun, na walikuwa hawa Waarabu kazi yao ni kuwaua ama kuwazika binti zao, kuwazika tuseme, kusema kuua maana yake tayari ameshakufa. Yudafinuna, wanawazika banatuhum, watoto wao wa kike, wahunna hayatun, hali ya kuwa wao watoto wakiwa hai. Khashyata al-ari wal-aib, kwa ajili ya kuogopa aibu, amin fedheha na aibu. Ar ni fedheha, yani mtu kama anaogopa fedheha kama jau fulani, yani lugha ya kimtaani taani tuseme jau, yani kwamba hii sasa si noma hii, mtoto wa kike tena rafiki yangu da, ishakuwa ng'anya hili, si ndio? Kwamba mambo gani haya? Ndio ile sura kule ikaja kushuka, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, kwa nini wamekuua? Kwa hiyo pia hawa waliofanya haya makosa watakwenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hii aya inaweza kurifaa pia hata wale watu ambao wanaua nafsi bila makosa. Bi ayi dhanbin qutilat, kwa nini walikuua? Mtu amemkuta amempiga bunduki mwenzake, amempiga mkuki mwenzake, amemnyonga, amefanya nini, si ndio? Hizi nafsi zote zitakwenda kulipwa haki zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wakiwa na mpango huu, ama walikuwa wakifanya hizi tabia ya kwamba wanaona kupata mtoto wa kike ni kama ari, ni fedheha, wal aibu, na ni aibu, ni noma, yani kwamba shapata mtoto wa kike mimi, mbona nitachekwa na wenzangu, mbona huu ni mkosi, mbona hii ni nini? Na Waarabu zamani walikuwa hawamthamini mwanamke kwa mfumo gani? Yani mwanamke akiwa ni mjamzito ama akiwa katika hali yake ya period, si ndio? Hali yake ya bleeding, anatolewa anakwenda kuwekwa labda porini huko mpaka amalize, yani awe msafi ndo anarudi. Unaeleka vizuri eh? Wanawake kipindi hicho walikuwa hawali chakula pamoja na wanaume, yani wanatengwa, wanafanywa kama ni viumbe fulani. Lakini sasa Uislamu umekuja kumfanyia tashrifu, kumfanyia utukufu huyu mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe bado anaona kabano. Allahu akbar. Wakanu mutanafirina mutashajirina, Waarabu walikuwa ni wamefarakana, yani mutanafirina, sawa sawa, eh? Alafu nini mutashajirina, kadhalika ni wenye kuzozana. Yuharibu ba'dhuhum ba'dha, walikuwa wakipigana hawa wanawapiga wengine. Liuhal asbabe, sawa sawa, eh? Kwa sababu za kijinga sana, yani tunaweza tukatumia lugha hiyo, ama kwa sababu ndogo sana ambazo hazina maana, sawa sawa, eh? Yani kitu kidogo tu tayari kashalianzisha. Umeshaelewa vizuri eh? Yani Waarabu kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni kama Wazulu ama wa South Africa. South Africa kukupiga kisu cha shingo kwa sababu tu pengine umemuovertake, si ndio eh? Ama pengine barabara yeye ndio alikuwa anatakiwa apite wa kwanza, alafu wewe ukamwahi, basi hiyo ni kosa kubwa sana. Yani yuharibu ba'dhuhum ba'dhan liauhal asbab, yani kwa sababu za kipuuzi sana, kwa sababu ndogo sana. Naeleweka vizuri eh? Mtu wa South Africa, hatuisemi hii nchi vibaya, lakini watu wake Allah waongoze sana. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Yaani mtu kusimama kukushoot na bunduki kwa sababu pengine bahati mbaya umechuna gari yake kwa kuigonga nyuma, ama pengine umefanya hivi, ama pengine umedelay katika zile roboti barabarani, si ndio eh? Yaani mtu kuanzisha ugomvi katika mazingira kama hayo ni rahisi sana. Umeshaelewa vizuri.
Pengine umechukua Bolt, chukulie mfano, labda umechukua Bolt. Hawa watu ni wakorofi sana. Umechukua Bolt, yani umerequest gari, labda trip imesoma exceeded, pengine kutokana na barabarani, pengine kuwa kuna road jam na kadhalika, hela ikaongezeka, ukamwambia hichi kiasi mimi sina kwa sasa, ama kwa namna yoyote ile, akaanzisha ugomvi na watu wakajaa. Hilo kwake ni jambo la kawaida. Kwa pia Waarabu walikuwa ni watu wa aina kama hii, na mara nyingi ukiona community za aina kama hii, maana yake ni watu ambao katika akili zao wao wanaongozwa na fikra na hisia, dini haipo. That's why, yani ukiona watu wa aina kama hii ujue kabisa kuna kitu ambacho kipo missed. Kwa hiyo hapa tunajifunza hali za Waarabu kabla ya Uislamu. Tafsiri yake ni kwamba pia hata watu ambao wanaopigana ni rahisi kuanzisha ugomvi sehemu zenye mauaji na kadhalika. Tazama background hii, sehemu Uislamu haujaingia. Kwa sababu mara nyingi Uislamu unaamrisha amani. Alislamu dinul amni wassalama, si ndio bwana? Asila madha kana alarabu yaabuduna qabla alislam, nini Waarabu walikuwa wakiabudu kabla ya Uislamu? Limadha kanu yaktuluna auladahum, tuachane nayo. Kana alarabu qabla ba'thihi mutanabidhina mukhtalifina, mukhtasari huo eh. Waarabu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika walikuwa ni wenye kuzozana zozana, yani wenye kukhtalifiana khtalifiana, si ndio bwana eh? Wenye kushindwana shindwana, kupigana na nini, yadhrib ba'dhum ba'dha, huyu anampiga mwingine. Basi wakana aktharuhum mushrikina, wengi wao walikuwa ni washirikina. Yaktuluna auladahum wa banatahum, walikuwa wakiwaua watoto wao na amin auladahum, watoto wao wa kiume, wa banatahum, na watoto wa kike. Ad-da'watu sirran, twende katika sehemu inayoitwa tabligh, wito kwa siri. Hapa ndo tunaanza sasa. Tukumbuke kule Mtume sallama kashapewa utume, si ndio bana? Tumeijua hali ya Waarabu, sasa tunaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam for the first time anaanza da'wa yake. Alianza vipi? Baada an-nabii sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama alianza nini? Bid'awati sirran, kuanza kuwalingania watu kwa siri. Lamma aman lima sirran lima sirran lima, okay, sirran lima nazala alayhi, si ndio? Kuanza kuwalingania watu siri siri kutokana na kile ambacho kilichoteremshwa kwake. Ya ayuhal mudaththir, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuhal mudaththir, ewe ambayo uliyojifunika gubi gubi, qum fa andhir, simama uonye, simama uende ukalinganie, wa rabbaka fakabbir, na umtukuze Mola wako, wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zisafishe, warujza fahjur, na machafu uyaepuke, kwa maana mambo mabaya, wala tamnun tastakthir, wala usitoe kwa ajili ya kutafuta yani kingi zaidi, walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako basi fanya subra. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hapa aende akalinganie watu. Fadaa ahlu baitihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwalingania watu wa nyumbani kwake kwanza. Sawa sawa, eh? Ehe, nini hapa? Waman yathiqu bihi min asdiqaihi, na wale anaowaamini miongoni mwa marafiki zake, alladhina ya'taqiduna sidquhu, ambao walikuwa wakiamini ukweli wake. Daahum ila ibadati llahi wahdahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Warafati binnasi, ndiyo eh? Na huruma kwa watu, walittihadi, pamoja na kufanya kwa maana kwamba tuseme kuwa wamoja, yani aliwalingania pia kuwa wamoja, watarkul harbi, pia waache kupigana. Faqad badaa bid'awati sirran, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kulingania kwa siri, si ndio? Khaufan min mufajaati nnasi bi amrin lam ya'rifuhu, Akiwa anahofia kwamba kutowashtukiza ama kuwashtukiza watu, si ndio, kwa jambo ambalo lam yaarifuhu, hawajalijua ama hawajawahi kuli experience, walam yasma'u bihi, na wala hawajawahi kulisikia. Kwa Mtume sallam alikuwa akilingania kwa siri kwa kuepusha hiyo kwamba acheni kuabudu masanamu, acheni hivi, acheni hivi. Mtume sallam akawa anahofia kwamba endapo nitawaambia hawa nitawatengenezea mufajaa, yani hofu na mshtuko. Kwa hiyo pia kuna dawa style, yani kuna njia za kumlingania mtu. Haya, twende hapa. Bada ad-da'wati sirran fadaa qarabahu wa alihi ila tauhidi. Mtume sallama alilingania, alianza kulingania siri siri, kimya kimya. Fadaa qarabatuhu, akaanza kuwalingania watu wake wa karibu, wa alihi, na wale watu wake, ila tauhidi, kwenda katika tauhidi, wal itilaf warufqi bidhuafa, kuwa na umoja pamoja na kuwa na huruma kwa wale ambao wenye udhaifu. Namba 15, awal mu'minina, tunajifunza watu wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awalu man amana bihi minan nisai, watu wa mwanzo kabisa kuamini miongoni mwa wanawake Khadija radhiallahu ta'ala anha, ni Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat ta'taqidu sidqu risalatihi. Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa akiamini kabisa ukweli wa utume wake, ndio bwana. Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa akiamini ukweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lima dhahara biha, lima dhahara minha, lima dhahara laha min alalamati dalati ala nubuwatihi, ndiyo eh? Kutokana na alama ambazo zilimdhihirikia zinazoashiria nubuwatihi, ule unabii wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mundhu safaratihi ma khadimaha Maisara, si ndio eh? Toka safari yake ya kwanza akiwa na mtumishi Maisara. Tukumbuke katika safari yake ya kwanza ile ambayo alifanikiwa kwenda Sham, si ndio bana, ambapo akaenda kule akakutana na Bi Khadija. Bi Khadija akamkabidhi Maisara afanye naye kazi. Kwa Bi Khadija alianza kuona pale alama za utume wake za wazi wazi. Kwa hiyo lilipokuja swala la yeye kumwambia bwana, mimi ni mtume, basi kwake Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa na mushkil. Lakini sasa nyinyi wanawake waume zenu mnawaamini eh? Nyinyi wanawake nyinyi wanaume zenu mnawaamini? Mtume sallama ana mara ya kwanza nenda kumwambia Bi Khadija radhiallahu ta'ala, bwana mimi ni mtume. Khadija akawa hakuwa na shida. Lakini sasa wanawake wa sasa umwambie bwana hili jambo ni haramu, wewe mwenyewe mbona unafanya hivi? Ana mabalaa. Kam sana tastamarrat ad-da'wati, achana nayo. Al-khulasa mukhtasar, baada 3 sanawatin amara bijahri. Where is it? Haya, baada 3 sanawatin, baada ya miaka mitatu, amara bijahri fajamaa qaumahu wa andharahum adhab al-akhirah. Sawa eh? Baada ya miaka hiyo mitatu Mtume sallam akaanza kulingania jahran, kwa maana kwa waziwazi, ndio akaanza kukusanya watu wake Na akawa anawaonya kuhusu adhabu ya akhira na kadhalika. Sasa hapa tunasema awal mu'minina, lakini hapa hawakutajwa hawa, ndiyo eh? Hapa kuna awal mu'minina, hapa kuna kina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, kuna kina Ali bin Abi Talib, kuna kina Zaid bin Harith, ndiyo bana. Hao wote pia walikuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa naona haijatajwa hapa. Haya, jamuhu li ashiratihi, twende kwenye hichi kipengele, hebu tutazame hapa. Nafikiri kwa leo insha Allahu taala tuishie hapa, sitaki nikimbie sana, ndio bana. Sitaki nikimbie sana. Naomba kwa leo tuweze kuishia hapa tamati. Tukisharudi insha Allahu taala tutakuja kujifunza sehemu hii inayoitwa jamuhu liashiratihi, sasa kuweza kukusanya watu wake, si ndio eh? Na kuanza kufanya dawa. Aya, kama kuna mtu mwenye swali aweze kulidondosha hilo swali aulize, lakini kama hakuna basi insha Allahu taala tuweze kufikia tamati. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sasa mimi nauliza hapa kwenye wathiaba fatahhir, na maana alikuwa nguo zake tahara ama inamaanisha nini?
Thiyabaka fatahhir ina maana nyingi. Thiyabaka fatahhir kwa maana safisha nguo zako ziwe safi. Unataka kufanya ibada, fanya ibada katika nguo ambazo ni safi. Lakini kadhalika inaweza ikatafsirika kwamba moyo wako uulinde kutokana na, yani utaharishe pia moyo wako. Sawa sawa eh? Kwa thiyabaka
Sasa hapa Mtume alikuwa alikusudia nini?
hapa ilikuwa inakusudiwa kwamba thiyabaka fatahir, kwa maana safisha nguo zako. Unaelewa vizuri? Thiyabaka, thiyab, neno thiyabu ni nguo. Unaelewa vizuri eh? Yaani thiyabaka fatahir, safisha nguo zako. Haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mchafu, na wala haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa ni mwenye kuzingatia suala la usafi. Hapana, isipokuwa alikuwa akielekezwa namna gani ya kuweza kusafisha nguo zake kutokana na najis, ndiyo eh? Kutokana pengine na kitu fulani, kutokana na kitu fulani, ndiyo eh? Kwa hiyo maana yake kwamba kuna usafi ambao mtu anaweza akasafisha tu nguo yake kawaida, lakini kuna usafi wa kuitoa labda nguo najisi moja kwa moja. Kwa hiyo ukirudi katika swala lako kwamba Mtume sallam alikuwa inakusudiwa nini kuambiwa thiyabaka fatahhir, ni kusafisha nguo zake kutokana na najisi. Tambua usafi wa nje ni katika kutimiza usafi wa ndani. Endelea vizuri. Lakini dhamira kubwa hapa ni kwamba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama asafishe nguo zake, hakikishe nguo zake zipo safi kutokana na najis na kadhalika. Sababu unaweza ukafua nguo ukasafisha nguo, lakini inapoingia najisi kuna namna yake ya kuisafisha. Mfano leo ikiingia najisi ya mbwa kuna namna yake ya kusafisha, si ndio? Ikiingia najisi ya nguruwe kuna namna ya kusafisha. Ikiingia najisi ya mkojo kuna namna ya kusafisha. Kwa hiyo kuna kufua na kusafisha nguo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo thiyabaka fatahir, na nguo zako zisafishe, kwa maana kwamba zisafishe kutokana na najisi. Inshallah. Kwa dhamira kubwa ilikuwa ni kuweza kuzisafisha nguo zake, kuziweka vizuri. Ni ujumbe ambao huo ujumbe mpaka sasa hivi pia sisi unatusaidia. Kumbuka kitu chochote ambacho ni wahi, dhamira yake kubwa ni kuja pia kuuzindua umma wake. Naeleweka vizuri eh? Mtume sallam anaambiwa kwamba yani simamisha sala ama waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka kifo kikujie. Kwani Mtume sallam alikuwa akiacha kuswali? Hapana. Isipokuwa imekuwa sasa hii ni kama message kwetu sisi pia kwamba kumwabudu Allah ni mpaka kifo. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako swala na washikamane na hiyo swala. Tafsiri yake ni nini? Kwani Mtume sallam alikuwa akiacha kuswali? Hapana. Isipokuwa ni message ambayo inakwenda kwa Mtume sallama, lakini pia inarudi kwetu. Naeleweka vizuri. Kwa Mtume sallama pia alikuwa ni kiumbe wa kawaida kama sisi, kwa maana kwamba kul ana basharun mithlukum, yani kiumbe kama ninyi, lakini utofauti wangu ni mdogo tu wa kwamba yuha ilayya, mimi ninapewa wahi, ndio eh? Huo ndio utofauti wangu kati ya mimi na nyinyi, lakini sio kwamba mimi nilikuwa sikosei ama mimi nilikuwa alikuwa Mtume sallama akijidhibiti pia kutokana na matamanio, akipambana na nafsi yake kutokana na ushawishi wa sheitani na kadhalika. Naeleweka vizuri. Kwa ujumbe unaweza ukaenda kwa Mtume sallama, lakini at the same time unalengwa pia umma wake. Kwa hiyo thiyabaka fatahir, tafsiri kuu ni kusafisha nguo kutokana na najis. Wengine wesali.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi hapa ninauliza, kwa hiyo hii ya ayuha mudaththir ndo wahai wa kwanza kumshukia Mtume?
No. No. Nimeelezea pale ya kwamba hii kitabu kime, yani kitabu kime nini, kimefanya muhtasar. Ukisoma sehemu hii ya Cave of Hira, kwa maana hii sehemu ya Jabal Hira, yani hii sehemu ya pango hii, ndio hapa ndipo sehemu ambayo wahi wa kwanza uliteremka, Ikra. Wahi wa kwanza kuteremka ni Ikra, soma. Huu ndo wahi wa kwanza. Kwa hiyo kuna story behind pale Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallam, alimkuta akifanya ibada. Jibril alayhi salam akaja akazungumza naye, lakini moja katika vitu ambavyo alizungumza naye ni kumwambia Ikra, soma. Mtume sallam akawa anasema maana biqari, mimi siwezi kusoma. Naeleweka vizuri eh? Siwezi kusoma. Akawa anamfinya Mtume sallam, anapata maumivu Mtume sallam, anapiga kelele, sema kwamba mimi siwezi kusoma. Mwisho siku akaja kumfundisha. Kwa hiyo wahi wa kwanza ulikuwa ni Iqra, isipokuwa hii sasa ilikuwa ikimwambia kwamba nenda sasa kafanye da'wa. Iqra ilikuwa inamhitaji aweze kusoma, kujifunza kwa ajili ya Mola wake. Na hapa tafsiri ya rahisi tunayoipata ni kwamba mtu kufanya da'wa bila elimu bado ni changamoto. Kwa kabla ya Mtume sallama kwenda kufanya da'wa, Jibril alayhi salam alikuja akamfundisha dini yake. Eleweka vizuri eh? Kwa hiyo Qur'ani ama aya ya kwanza kuteremka, sehemu ya kwanza, wahi wa kwanza ni Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sio ya ayyuhal mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir, amin, ya ayyuhal muzammil ilikuja kwa ajili ya kumuhimiza Mtume, amin, ya ayuha almudaththir hii ilikuja kwa ajili ya Mtume kumuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, si ndio eh? Atoke sasa aende akawalinganie watu wake. Ya ayuhal mudaththir qum faandhir, simama nenda kalinganie. Kwa nini? Tayari elimu alishapewa. Kwa hiyo aende sasa, aende akafanye dawa, akawaeleze watu madhara hivi, akawaeleze watu kile ambacho alichokuja kufundishwa na Jibril, akawaeleze watu. Kwa hivyo sasa pale ndio tunarudi katika sura At-Takwir kama sikosei, kwamba wama sahibukum bimajnun, ndio eh? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi baada ya kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia waache ushirikina, waache hivi, kuna kufa, kuna kufufuliwa na nini, washirikina wakawa wanaleta dauti zao. Sasa huyu karogwa nini huyu? Kafanya nini? Kachanganyikiwa? Anakuaje we mtu umeamka unakuja kutuambia sijui mtume na nini na nini? Ndo Allah subhanahu wa ta'ala Akamwambia kwamba innahu laqaulu rasulin karim, kwamba haya anayowaambia ninyi sio maneno yake, ni maneno ya mtume mtukufu ambaye dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ambaye huyu bwana ambaye haya maneno aliyoyatoa ni kwamba dhi quwwatin inda dhil arshi, haya ni maneno ya mwenye nguvu na mwenye cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni maneno ya Jibril, si ndio bwana? Muta'in thumma amin wa ma sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqi almubin. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia bwana, mimi nimemuona Jibril, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Kwa wale watu wake ikawa ni ngumu kumwamini. Eleka. Kwa maana kurudi katika swali lako ni kwamba ya ayyuhal mudaththir sio wahi wa kwanza, isipokuwa wahi wa kwanza ulikuwa ni iqra bismi rabbikal ladhi, isipokuwa mudaththir inakuja kumuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam aamke, anyanyuke, aende sasa akalinganie dini kwa watu wake. Wakili mwenye swali. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala wa hifadh. Allah tabaraka wa taala awajalie kila lenye kheri, atujalie kile ambacho tumekisoma kupitia sira hii, basi iwe sehemu ya mazingatio katika maisha yetu. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran lakum, jazakumullahu khairan. Share kwa watu wengine.
Mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi al-arwahu mushriqatu, waljahlu narun biha al-arwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi al-majda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u.